Nikukaribishe tena mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kimichezo kutokea hapa. Ligi ya Ramadhani Samia Cup inaendelea kuchezwa na mastaa mbalimbali wanaonekana kushiriki katika mashindano hayo ya Ramadhani Samia Cup, na pia wananchi wameendelea kujitokeza kwa wingi kwenda kushuhudia michuano hiyo ambayo itaendelea kufanyika mpaka mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa bwana, katika stories ambazo zinaendelea kutrendi kutokana na mashindano haya ya Ramadhani Samia Cup, ukiachana na stori za makocha pamoja na morali zao, vituko pamoja na mbwembwe ambazo wanaendelea kuzionyesha, kuna huyu jamaa ambaye anaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni, anaitwa Majogoro, ambaye amekuwa kivutio kikubwa sana kwa watu ambao wanahudhuria katika mashindano hayo ya Ramadhani Samia Cup inayofanyika katika viwanja vya Tanzanite Park Mikocheni jijini Dar es Salaam. Jamaa huyu ambaye ni content creator ambaye ameamua kuja na staili ya peke yake, staili hiyo ambayo iliwahi kushuhudiwa nchini Morocco katika mashindano ya AFCON, African Cup of Nation mwaka 2025-26. Ni ile staili ya kusimama na kunyosha mkono mmoja wa kulia juu na kisha kuganda kuanzia mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mchezo wa mpira dakika 90, iliyofanywa na jamaa ambaye alikuwa anatambulika kama Michael Nkuka Mboladinga maarufu kama Lumumba wa AFCON, akimwenzi aliyekuwa waziri mkuu wa nchi yake hayati Patrice Lumumba. Staili hiyo pia imeonekana katika mashindano ya Ramadhani Samia Cup ambayo imefanywa na shabiki huyo au content creator anayetambulika kama Majogoro. Kwa upande wa Mr. Majogoro hatujafahamu hii staili anaifanya kumwenzi aliyekuwa kiongozi gani ambaye alikuwa akifanya hii staili, au ni staili tu ambayo ameamua kuja nayo, lakini angekuja na ubunifu mpya ingekuwa ni vizuri zaidi. Kupitia mahojiano aliyoyafanya na waandishi wa habari Mr. Majogoro au Lumumba wa Samia Cup kuhusiana na kuonyesha hiyo staili katika michezo ya Ramadhani Samia Cup, amesema anaipongeza sana michuano hiyo ya Ramadhani Samia Cup kwani imekuwa ni jukwaa kubwa ambalo limeweza kuongeza kitu kikubwa kwenye maisha yake. Utofauti wa Lumumba wa kwenye AFCON na Lumumba huyu wa Samia Cup ni mmoja tu, ambao huyu amekuja kama content creator ambaye pia ni kama comedian. Wakati mwingine anakuwa anafanya vituko katika eneo hilo hapo la uwanja, anapewa maji anakunywa. Lakini yule ambaye alikuwa katika AFCON alikuwa serious, alikuwa akionyesha kile ambacho kimemleta katika uwanja kumuenzi aliyekuwa kiongozi huyo ambaye ametangulia mbele za haki katika nchi ya Kongo. Unaweza ukadondosha maoni yako mtazamaji, abadilishe ubunifu au aendelee nao. Kupitia video hii unaweza ukadondosha comment yako. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia kwa kupata updates mbalimbali zinazohusiana na masuala ya michezo, teki, burudani pamoja na kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tukutane tena hapo baadaye.
Lumumba wetu tunamjali, sio kama wa Moroko. Huyu anakunywa na maji. Kunywa maji baba. Ulifuturu? Uko Ramadhani au Kwaresma? Nani okea baba au Msabato? Kasema yeye ni Msabato.